So before again I continue, I wanted to introduce quickly my team from Kenya. So I'll start with the back. So this is Mike Sagana. He's one of my team members. He's a politician and he's my principal advisor in my team. And this is Jermaine Momanyi. He's the head of trade and investments at the Office of the First Daughter. And this is I don't get what's funny.
You see, she can't get what is funny. The funny part is, Kenya, the department of the first daughter, we have the head of trade and investment in the office of the first daughter. But yesterday, Business Daily was telling Kenyans that Kenya economy has gone back to the Moi era. My friend, let me tell you, unless you are not in this country or you're not doing business in Kenya, things are bad. Kuna watu wanafungua duka, wanakaa the whole day kama wajauza. There are people who are employed, good jobs. Unasikia mtu anakuambia kindly nisaidie thao moja ama tu thao mbili kindly, na usiulize ni za nini. My friend, the person you have as a president cannot be able to add value to 1 plus 1 ikuje 10. Ndio hii economy isimame. Anytime hakuna pesa, endeni kwa watu mwaitishe ushuru. Kateni watu, kateni watu. These things of housing is not working for this country. Unakata mtu pesa za housing, nyumba hata waishi. It is not trickling down to the economy. Kwa sababu hata kijiji yenu hautaenda uambiwe ati wale watu ndio wana supply kokoto, wale watu ndio wana supply mawe, wale watu ndio wana supply chuma. Hakuna. It is cartels that are doing that job. It is not even making sense that you are saying it's affordable housing. One bed sitter costing 1 million. Kwa maushago. What kind of a nonsense is that? Place plot ya plot 50 by 100 is 300,000. Bed sitter iko ghorofa ya tano ina cost 1 million. An economy that is imestuck, imesimama, nothing is moving. Mtu alikuwa analipwa 100,000. Alikuwa anabaki maybe na 7,000 za kufanya mashughuli, ananunua kashati pale, ananunua kakiatu pale. Sasa hizo pesa 3,000 zinachukuliwa na affordable housing. Haya, another 2,000 zinachukuliwa na SHA. Zile zimebaki zinachukuliwa na NSSF, my friend. Tell me kama kuna pesa zimebaki in the economy. Those things, small, small things Ruto anaweka zina mop up pesa in the economy. There is no circulation of money in the economy. There is none. Economy ya Kenya ni kusema imesimama. And if you think that, oh, hamtaki Ruto aende tena, my friend, sisi mkitaka aende hata 30 years, my friend, me I'm very okay. Mimi nilikuwa nimwambia 2022, if this guy goes for 5 years, economy itawekelewa mawe. Hii kama ni gari, economy ya Kenya ni kama gari, itawekelewa mawe. Mimi mkitaka aende 15 years, I'm very okay. I'm not vying for president. I'm not. But I'm just telling you, mkitaka kusema 10 bila brains, we are there. We are there. We will be there. Just to tell you, hii mambo isipokuwa ni Kenya kukua ignorant, my friend, this country inazima ikiwa kwa mikono ya Ruto. And President William Ruto is a gentleman. You do the honorable thing. Useme enyewe, I thought ningeweza na economy ya Kenya. Penye imefika, imekataa. Do a press statement. Do a press statement. Hata si lazima ungoje 2027. And you just live and go and have peace. Lakini bado una plan kurik. Oh my God. Anyway, we are there. Sisi tuko hapa, yani. Okay.